Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, it's Friday. Jumaa hii hapa mpenzi mtazamaji, nzuri kabisa ya tarehe 17 mpenzi mtazamaji, mwezi wa 8 mwaka 2018. Nikukaribishe moja kwa moja tena katika nafasi hii hapa nzuri ambao huwa tunakutana kila siku hapa hapa napokusogezea magazeti ambayo yanakuwa yamejitokeza nchini Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kumbuka leo ni Ijumaa, Ijumaa nzuri kabisa hii hapa ya tarehe 17. Mpenzi mtazamaji, mimi moja kwa moja nianze kuletea vichwa vya habari kama kawaida. Naanza na magazeti haya hapa ya Udaku. Gazeti la Udaku hili hapa, gazeti la Ijumaa. Ijumaa wenyewe wanakuambia kesi, anakuambia Ruge Seti wazidi kusota Lupango. Rugemalira. Pia anakuambia Mobetto avuna milioni 60 kwa upe. Mpenzi mtazamaji, pia anakuambia birthday ya Tiffah hiyo yaja. Mondi Zari chumba kimoja Sauzi, mambo ya kutengana tupa kule, Mama D furu kicheko. Haya, ili hapo gazeti la Ijumaa ukiligeuza katika ukurasa zake za nyuma unakutana na habari za michezo, wanakuambia makocha watabiri kitakachotokea Simba pamoja na Mtibwa. Pia anakuambia hapa Ramos Klopp ndiye kocha wangu bora. Pia anakuambia Aubame Yanga aifungukia pacha yake ya Lacazette. Lacazette hiyo mpenzi mtazamaji. Niingie katika gazeti jingine la Bingwa. Gazeti la Bingwa nakwambia hapo Mourinho ampa sharti Pogba. Pia nakwambia Yondani mastriker Simba hawatutishi. Pia nakwambia Ronaldo Zidane watajwa kipigo cha Madrid kwa Atletico. Kwa chini hapo nakwambia Simba Sport Club yaandaliwa mapokezi babu kubwa Mwanza. Pia hapo nakwambia Serengeti Boys wafanya mauaji. Haya, gazeti hili hapa la Bingwa katika kurasa zake za nyuma wanakuambia hapa kipigo Madrid cha wakumbusha mashabiki Ronaldo pamoja na Zidane. Pia nakwambia Rais Baka aliridhishwa na kikosi chao. Haya, kwa chini hapa nakwambia Chali Ujerumani yaporomoka vibaya kiwango cha FIFA, Ufaransa yaibuka kinara. Kama unavyoona hapo nakwambia orodha kamili ya 10 bora ni kama ifuatazo: Ufaransa ya kwanza, Ubelgiji ya pili, ya tatu ni Brazili, ya nne ni Croatia, ya tano ni Uruguay, England, ya saba ni Ureno, namba 8 ni Uswisi, namba 9 Hispania, namba 10 ni Denmark. Haya, hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Bingwa. Niingie katika gazeti la Mwana Sport nakuambia Pep macho yote Man United, Makambo anataka pesa tu Yanga Sport Club, Msimbazi yamtibulia Cannavaro. Pia nakwambia Zahera mzuka umepanda, jeshi la tua kumsubiri Mwarabu. Pia nakwambia Mbelgiji Simba aanza mikwara. Mwanaspoti kwa nyuma hapa katika tetesi za mastaa majuu wanakwambia Mourinho amwambia Pogba aombe kuuzwa. Alafu hapa nakwambia majanga De Bruyne out miezi miwili. Niingie katika gazeti sasa hili hapa la Mwananchi wanakwambia serikali wadau wahitimisha sakata la uhaba wa saruji. Pia nakwambia RPC Mbeya atuma kikosi kazi kijiji kwa agizo la RC. Pia nakwambia kauli IGP Sirro kupigwa mwandishi ya zua mjadala. Wanakwambia ni baada ya kueleza kuwa alipigwa baada ya kugoma kutii amri ya polisi. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hiyo hapo habari kwa undani zaidi. Wanakwambia wakazi 250 waachwa bila makazi Dodoma. Kama unavyoona hapo huyu hapo mkazi akiwa juu ya bati baada ya nyumba yake kubomolewa. Wanakwambia sakata la ving'amuzi laibua jambo jipya. Wanakwambia majibu ya neki kwa Marekani yaibua Chadema pamoja na wadau. Sababu za Dreamliner kutoonekana hewani zatajwa. Serengeti Boys yatikisa Sakafa. Mwananchi katika kurasa zake za nyuma wanakuambia Serengeti Boys yatikisa Sakafa, wanakuambia mambo matano moto atakayewania urais Simba. Haya, tuingie katika gazeti la Nipashe. Gazeti la Nipashe wanakuambia mume auawa baada ya kumuua mkewe, wamiliki ving'amuzi waongeza machungu, wataka wamiliki wa TV walipie kila mwezi, waziri mwingine ajitosa kuokoa jahazi. Ukurasa wa pili unaweza ukaendelea Na hii hapo habari pia nakwambia tahadhari yatolewa kuhusu Ebola, polisi watekeleza amri ya RC kukamata kijiji kizima. Ukurasa wa pili inapatikana hiyo hapo habari. Pia nakwambia Simba yajipanga kuiteka Mwanza, ukurasa wa 32. Kwa nyuma gazeti la Nipashe wenyewe wanakuambia Simba yajipanga kuiteka Mwanza, nyota wake wapania kufanya kweli kesho katika mechi ya ngao ya jamii. Wanakuambia hesabu za tawala Yanga, USM pamoja na Alja. Niingie katika gazeti jingine la Jamvi la Habari, wenyewe wanakuambia wanaopinga maendeleo hawa hapa, njama ya kukwamisha Rais Magufuli za bainika, Watanzania wazidi kuwapuuza, wamwombea JPM achape kazi zaidi. Kwa hiyo wanaokwamisha nakwambia ni hawa hapa, ni Zitto Kabwe, huyu hapa ni Maria Sarungi, Fatuma Karume na Mbowe. Anakwambia aina 9 mali zinazotumika kuibia serikali mapato. Anakwambia saa za Dr. Mashinji za hesabika, ashindwa kubeba chama kimikakati, usomi wake watiliwa shaka, aonyeshwa mlango wa kutokea Chadema. Ukurasa wa 4 unaikuta hiyo hapo habari. Jamvi la Habari kwa nyuma nakwambia Zamaradi yapangua tuhuma. Pia nakwambia Prujim ahidi makubwa Azam, ngao ya jamii yazidi kunoga. Pia nakwambia hapa Banda naweza cheza popote. Man City yapata pigo. Tuingie moja kwa moja katika gazeti jingine la Tanzanite. Gazeti la Tanzanite wanakuambia Profesa Lipumba afanya mkutano Zanzibar, amwalika Maalim Seif. Wanakuambia Tanzania yachukua tahadhari ugonjwa wa Ebola. Alafu pia hapa wanakuambia Tanzanite, wanakuambia ubalozi wa Marekani waingia matatani. Wanakuambia pia Majaliwa aagiza TAKUKURU kumkamata mtendaji kwa upotevu wa milioni 141. Maalim Seif atabiriwa kurudi CCM. Ukurasa wa 5 unaikuta hii hapo habari. Katika michezo Tanzanite wanakuambia Tanzania yashika nafasi ya 140 ubora wa soka duniani, ukarabati uwanja wa CCM Kirumba wakamilika. Alafu anakuambia Prejim atamba Azam kuwa tishio ligi kuu. Tuingie katika gazeti jingine, ili hapa ni Sauti ya Watu Tanzania Daima, wanakuambia mabweni 37 yateketea kwa moto Tarime, mume aua mkewe, pia ameuawa. Anakuambia Serengeti Boys watamu wapiga mtu mkono, hiyo ni 5-0. Alafu anakuambia hapa Tundu Lissu ainyoshea kidole Chadema, wafungua kesi kupinga matokeo ya uchaguzi kata ya Turwa. Anakuambia kauli ya Marekani yatikisa nchi. Pia anakuambia hapa LHRC yahofia ongezeko migogoro ya ardhi, mwili wa Jonas Savimbi kufukuliwa, polisi yamgeuzia kibao mwanahabari. Ukurasa wa 3 inapatikana hii hapa habari kwa nyuma. Tanzania Daima wanakuambia Mobeto ala shavu kiwanda cha nywele. Pia wanakuambia hapa Serengeti Boys watamu wapiga mtu mkono, Yanga yarejea Dar es Salaam kumkabili Mwarabu. Wanakuambia Simba waitikisa Mwanza. Tuingie katika gazeti jingine ile hapa la Mtanzania, wanakuambia uchinjaji Idi Ali Haji waibua mjadala, Madrid wawakumbuka Ronaldo pamoja na Zidane. Wanakuambia risasi za rindima mahakamani Dar es Salaam, askari magereza amjeruhi mtuhumiwa aliyefika kusikiliza kesi. Wanakuambia Chadema yaijibu neki tamko la Marekani. Sawa sawa. Alafu nakwambia IGP mwandishi alipigwa alimkaba askari polisi waanza kutekeleza agizo la kuseka ndani kijiji kusweka ndani kijiji kizima huko Mbeya huko. Ukurasa wa 2 unaweza kuisoma hiyo habari vizuri. Wanakuambia Diamond tabiriwa kufika mbali, Yanga ya wakamilisha ya wakamilishia mkakati wa Arabu. Pia nakwambia Simba Sport Club Mtibwa Sugar za koki silaha. Tuingie katika gazeti la Uhuru hapo nakwambia waziri mkuu aagiza TAKUKURU kumkamata mtendaji wa kijiji. Ukurasa wa 2 unaikuta hiyo habari. Nakwambia aliyekuwa mhasibu ustawi wa jamii kufungwa miaka 5 jela. Anakwambia Amnaiki ambiwa cha kufanya Stars, TRA yaondoa hofu wadaiwa sugu. Haya, anakwambia tamko la Marekani halina sifa kidemokrasia. Huyo ni Dr. Bana. Anakwambia hili ni tamko la Kiwana harakati halina sifa ya kuwa tamko la kidemokrasia. Nadhani Marekani inapaswa kutambua Tanzania ni nchi huru. Tunafanya ukurasa wa 6. Unaweza kuendelea na hiyo hapa habari. Wanakuambia TCRA yafunguka sakata la ving'amuzi, nyumba 500 kuvunjwa kupisha ujenzi wa barabara. Gazeti la Uhuru kwa katika kurasa zake za nyuma nakwambia Harmonize aambiwa cha kufanya Taifa Stars. Pia nakwambia siku 15 Morogoro za mpa jeuri kocha Yanga, Serengeti yaipiga mkono Sudani. Naam, hilo ni gazeti la Uhuru ambalo linakamilisha magazeti ambayo niko nimekuandalia siku ya Ijumaa hii hapa tarehe 17 mwezi wa 8 mwaka 2018. Endelea kutufuatilia mpenzi mtazamaji, kuna neno zuri hapo limeandikwa subscribe. Kama kwako lipo Kiswahili basi utaona limeandikwa fuatilia. Cha kufanya wewe libonyeze tu ile hapo neno, unakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapa, na unakuwa unapokea magazeti kila siku alfajiri hapa hapa katika channel yako hii hapa ya Mkatavi TV. Nikutakie Ijumaa njema na asante kwa kutazama.